Ya, karibu karibu sana ndugu mtazamaji wangu katika kipindi cha kupendwa cha Wanasayansi Huru, na leo niliye mbele yako ni Dr. Silas Kishaluli. Ni daktari bingwa wa upasuaji kwa njia ya vitundu vidogo kwa msaada wa vifaa vya radiolojia. Niko mbele zako leo nikiendelea na jambo moja tu ya kwamba watu wajikinge na magonjwa, wasisubiri mpaka pale ambapo magonjwa yamegonga hodi kwenye malango ya nyumba zao na kusababisha madhara. Na mada tunayoendelea nayo kwa muda sasa ni jinsi gani ambavyo unaweza kujikinga na zaidi ya magonjwa 31 ambayo yanasababishwa na uzito uliozidi katika miili yetu. Na nikupongeze kwanza, nikupongeze wewe ambaye umeamua kuchukua hatua ya kupunguza uzito, na wewe ambaye umekwisha kufanikisha zoezi hili la kupunguza uzito. Nikupe tu habari njema ya kwamba nami safari iliyopita nilikwambia nimepungua uzito kutoka 105 mpaka 80, takriban kilo 25 zote nilikuwa nimepunguza, ambazo ulikuwa ni uzito ambao sio wa msingi wa lazima kwangu. Lakini kutoka kipindi kilichopita mpaka leo nimepunguza tena kilo zingine mbili, nimefikisha jumla ya kilo zilizopungua 27, na sasa nina uzito wa kilo 78. Nipo katika uzito mzuri na nimepambana dhidi ya magonjwa hayo yanayosababishwa na uzito mkubwa, magonjwa zaidi ya 31 nimekwisha kupambana nao. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu aliyenipa neema hii, lakini sitamani katika safari hii niwe peke yangu. Natamani wewe ndugu mtazamaji wangu uwe ni miongoni kati ya watu ambao hawataingia katika tatizo hili, na kama tayari tupo katika tatizo hili, basi tunawezaje kufanya jitihada za kurudi kule tulipotoka. Ninachotamani kuzungumza, ninatamani nikupe siri kubwa ambazo zitakusaidia, maana licha ya udaktari bingwa wangu wa maeneo ya kupasua kwa vitundu vidogo kwa msaada wa mashine za radiolojia, lakini pia nimejikita katika utaalamu wa kupunguza uzito, yani I'm weight loss expert, kwa maana ya jinsi gani nitakavyokusaidia wewe upunguze uzito. Kwa miaka mingi nimekuwa nikisikiliza baadhi ya watu ambao wana nia nzuri ya kusaidia watu kupungua uzito, lakini that is a general concept kwamba apunguze wanga na vitu vya sukari, lakini swali linakuja moja au mawili: nipunguze wanga kwa kiasi gani? Nipunguze vyakula vya sukari kwa kiasi gani? Kwa sababu kuna wengine wanaweza wakapunguza kidogo, wengine wanaweza kupunguza kwa wastani, wengine wakapunguza sana. Hatupaswi kufika hatua tuseme tu in general, lakini kwa namna ya kuelimishana is well and good, kwa sababu unawaeleza watu wawe makini. Lakini kwa swala la kukutibu na kukushauri sasa, wewe kama Juma, wewe kama Asha, wewe kama John, uko mbele yangu, umekuja una kilo kadhaa zimezidi, siwezi kukwambia nenda kapunguze vyakula vya wanga. Inatakiwa niende nje zaidi ya hapo, nikwambie punguza wanga kwa kiasi gani, punguza sukari kwa kiasi gani, punguza vitu vya mafuta kwa kiasi gani. Na ndio maana baada ya kukaa katika na kusoma na kupita katika zoezi hili, nimekuja na mambo mengi ambayo yanaweza yasiwe kama ambavyo wengi wanaelimisha. Ni kwa sababu gani? Ninaelimisha licha ya taaluma ya udaktari, lakini nimepita katika changamoto na vita hivyo. Kwa hiyo nina uzoefu ambao upo kabisa katika matendo kuliko nadharia, kwa sababu moja kubwa, ninaposema nipunguze uzito, kwanza kama wewe ni mgonjwa au ni mtu mwenye uzito uliozidi, sitakiwi nijue kingine zaidi ya kujua uwezo wako wa calories ni ngapi. Calories ni kiwango cha nguvu kinachopatikana kwenye chakula ambacho mtu anapaswa kula. Lakini kila mwili na kila mtu kwa namna alivyo anapaswa kuwa anajua kiwango cha mwili wake kinahitaji calories ngapi. Calories ni kama mafuta kwenye gari, kwa sababu mafuta ndiyo yanayosababisha gari liweze kupata nguvu kupitia mafuta kutembea. Na hivyo hivyo mwanadamu ili aweze kufanya shughuli mbalimbali na za mwili na vitu mambo mengine, anahitaji chakula, na ndani ya kile chakula ndipo kunapatikana nguvu ambayo inaitwa kitaalamu calories. Sasa mimi hapa nilipo, kabla sijaanza program za kupunguza uzito, nilikuwa mwili wangu unahitaji, pamoja ya kwamba nilikuwa na kilo 105, lakini mwili wangu ulikuwa unahitaji calories kwa siku 1668. Kwa hiyo vyakula nilivyokuwa nakula, kwa nini nilikuwa naongezeka? Kwa sababu nilikuwa nakula vyakula zaidi ya kiwango cha calories kinachohitajika mwilini. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji mwili wangu calories 1668, lakini nakula vyakula vinavyonipa mimi calories 2000. Maana yake nini? Nina zaidi ya calories 400 au 300 na ambazo sizihitaji, lakini nakula zile calories zinasababisha mwili wangu ujitengenezee mafuta, kwa sababu iko namna hiyo mwili kujitengenezea au kustore, kuhifadhi zile calories zinazozidi, zinahifadhiwa katika namna ya mafuta. Kwa hiyo ndio maana ziko mafuta ambayo yamekaa kwa muda mrefu. Unaweza ukaona picha zangu kabla ya kuwa na namna hiyo ya stored fat au chakula kilichohifadhiwa kwa sababu ya kula zaidi ya uwezo wangu wa kubani. Kwa hiyo kikanisababishia niwe na mafuta mengi ambayo ndio hizo kilo 27 nilizoweza kuzitoa. Lakini ninapokuja mimi kukushauri wewe, unapokuwa mbele yangu, ninapokushauri lazima nijue wewe kwa namna ulivyo unahitaji calories ngapi. General concept inaweza kusema ya kwamba vyakula vya wanga na vya mafuta na vya sukari vina calories nyingi, na general concept inaweza kusema ya kwamba ukipunguza vyakula hivyo vitasaidia wewe kupungua kilo. Lakini for individual intervention, ninapokutibu wewe lazima nikujue wewe kama wewe una calories ngapi unahitajika kula nazo mwilini kila siku unatakiwa, na wewe kama wewe unakula calories ngapi zimezidi. Hivyo ninapokushauri upunguze wanga, upunguze vitu vya mafuta, upunguze vitu vya sukari, ninatakiwa niende specific nikikusaidia wewe kupunguza vile vitu ili viendane na hitaji lako la mwili. Kwa maana nyingine, ili mimi nipate kupungua vizuri, nilipaswa kupunguza kutoka ulaji wangu ambao ulikuwa na calories nyingi kupita ninachotakiwa kuwa nacho, ili uweze kushuka zaidi. Kwa kama mwili wangu ulikuwa unahitaji calories kwa siku 1668, ina maana ninatakiwa mimi nipunguze zaidi ya calories 500 iwe 1100, niwe nakula 1100 kwa siku.
badala ya 1600, ili ile tofauti mwili ujitafutie chakula au calories kupitia ile aina ya mafuta yaliyohifadhiwa kwa sababu ya kuzidi kwa muda mrefu. Sasa hapa ndipo tunapokuja kwenye mahesabu na ndipo kwenye sayansi ambayo watu wengi na wataalamu wengi hawapendi kwenda zaidi ya hapo, kwa sababu, na ndio maana tumekuwa na jamii ambayo ina wataalamu wengi wanazungumza habari ya kupunguza kilo, lakini katika kituo chetu cha ushauri na mambo ya kupungua uzito, na tunawakaribisha ili tuweze kukusaidia. Tunachojaribu kufanya ni kutamani na kuendelea kujua wewe binafsi unahitajika kula na calories ngapi, na tunatakiwa kukupunguza ili upungue kula calories, ili mwili uanze kutumia calories zilizohifadhiwa ndani ya mwili. Sasa hiyo inahitaji utaalamu mpana ambao siwezi kuzungumza hapa, lakini unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu hapo chini, tukaendelea kukushauri, tukaendelea kukuelekeza ili na wewe ukazidi kupunguza uzito na kuondokana na magonjwa haya ambayo yanakunyemelea na wengine wamekushaingia. Katika kituo chetu tuna mashine ambazo zina uwezo wa kukupima na kukwambia wewe ulipo hapo unahitaji kula calories ngapi, na kupitia majibu hayo ndivyo ambavyo tutakwenda sasa kukwambia kwa siku unatakiwa upunguze calories ngapi ili uweze kupunguza either nusu kilo kwa wiki, kilo moja kwa wiki, au robo kilo kwa wiki, au zaidi ya kilo moja kwa wiki. Hayo ni mahesabu ya kitaalamu ambayo yanapaswa mtaalamu akueleze. Ninajua practice nyingi za baadhi ya wataalamu wa afya na mimi nimekuwa huko. Mtu akishazidi uzito, mara nyingi tunamwambia tunaenda kapunguze vyakula vya wanga na mafuta na nyama na sukari, lakini hatuendi into details, apunguze kiasi gani, afikie kiasi gani. Lakini sisi tunakwenda mbali zaidi, kwa maana ya kukwambia kwamba chakula cha asubuhi unatakiwa kwa uzito ulionao na uwezo wako wa calories, at least unatakiwa unakula calories kadhaa, mchana calories kadhaa, jioni calories kadhaa. Na hii inakusaidia wewe ili kuendelea kula kwa kiwango chako. Ipo shida moja ambayo ninaiona sasa. Jamii yetu imetishwa sana kwa habari ya vyakula kiasi cha kwamba inaogopa vyakula. Mimi sasa hivi nakula vyakula vyote vyote, nakula vizuri kabisa, vya wanga nakula, lakini nakula kutokana na kiwango changu ambacho kinaruhusiwa. Ninakula vitu vya sukari, na kunywa juisi, lakini ninakula kutokana na kiwango changu kinachoruhusiwa. Sukari natumia kutokana na kiwango changu, haina madhara kama haijazidi. Tatizo ni kwamba unapunguza kiwango gani ili ufikie lengo la calories ngapi? Hilo ndio tatizo ambalo lipo ndani ya jamii yetu kwa sasa, katika taaluma nyingi na katika washauri wengi. Lipo gepu katika mashauri haya, na gepu hilo linasema tukapunguza. Sasa unaweza ukapunguza sana mpaka ikawa ni kero, unaweza ukapunguza kidogo ikawa ikusaidii, unaweza ukapunguza kwa wastani ikawa ipo katikati, lakini haijafikia lengo. Lakini we have to go specific. Lakini pia inatakiwa ni kushauri kwamba utakapopunguza kiwango fulani cha calories utapungua robo kilo kwa wiki. Ukipunguza kiasi fulani utapungua nusu kilo kwa wiki. Ukipunguza kiasi fulani utapungua kilo moja kwa wiki tu. Tunatakiwa twende hivyo, na sayansi imefika hivyo, na elimu zimeshafika hivyo, na vitu vingi vinavyoweza kukusaidia wewe. Lakini itoshe kusema kwamba karibu katika kituo chetu ili tuweze kukusaidia, na zaidi ya yote wasiliana nasi kupitia namba yetu hiyo chini. Lakini safari ijayo nitaendelea kukufundisha zaidi nikienda ndani zaidi ili uweze kujua ni jinsi gani ambavyo unaweza kupunguza kilo zako pasipo kuingia katika mateso makubwa sana kupitiliza ya kupunguza milo yako. Maana wakati mwingine watu wanapunguza vyakula mpaka hata maana ya maisha haipo tena. Mimi sasa hivi ninakula vyakula vingi vingi sana kwa uhuru zaidi, kwa sababu ninaujua mwili wangu unahitaji kalori ngapi na ninajua kile ninachokula kina provide kiasi gani, kinanipa mimi kalori ngapi. Kwa hiyo siwezi kuzidi, lakini zaidi ninaweza